Nateseka binadamu mwenzenu. Hali yangu ndo kama hii hapa. Huu ni mwaka wa 8. Hapa sinyanyuki, hapa haja zote ndo hapa hapa, kila kitu hapa hapa. Nateseka sana tu. Naomba sana yenu munisaidie. Mtakapoona picha hii munisaidie.
Huu ni mtihani wa miaka 8 akiwa amelala kitandani mama huyu kutoka kisiwani Pemba.
Hili lilivyoanzia tatizo hili, nililala, nilipolala nikashikwa ni homa kubwa sana. Kushikwa ni ile homa, ila nikikaa ina maana unavimba. Kila vile nauma unavimba. Hata naamka asubuhi pande hili lote ina maana lishavimba lote. Ile kwenda ikawa siwezi. Nikakaa nikaenda hospitali, likarudi kidogo. Kurudi tena likaja likavimba tena vile vile. Kwa hivyo huu ni mwaka wa 8. Lanumiza sana tu, linanihasiri sana tu. Saa nyingine hukaa peke yangu nikalia. Silikuwa kunipa Mwenyezi Mungu mtihani, nalia huku nikitako, alafu na watoto, huduma zote kwangu mie. Na watoto wote, watoto 11, lakini yatima saizi pana 4. Mtihani huu kwangu ni mkubwa sana tu. Nikitizama wanangu kapo akanitizama, mmoja wa miaka mingapi 9 aliniambia, mama wewe kwa kweli una maradhi makubwa. Huwa ananiumiza kweli, si wala hilo liliniumiza kweli. Nikaa kalia hapo. Akanambia mama kweli una maradhi makubwa wewe. Linaumiza pia na watoto wanaumia kweli kweli. Kila nikitizama wanangu hawana baba na mie mama ndo niko kitako kama hivi. Kwa kweli linaniumiza sana sana sana. Waislamu wenzangu mliojaliwa ni Mwenyezi Mungu, mpenda heri, mnaopenda heri, naomba mnisaidie swala hili, mwenzenu nateseka, Waislamu wenzangu nateseka, naomba mnisaidie Waislamu wenzangu, tena mnisaidie sana sana, nateseka. Niko kitandani mwenzenu, sinyanyuki, haja zote hapa hapa, na kuna watoto mayatima, naomba unisaidie. Rais wangu wa Zanzibar, naomba unisaidie, nateseka, nateseka tena, nateseka vibaya sana, nateseka vibaya sana. Huku mie ni mama na huku niko kitako, nateseka sana tena nateseka. Na Mama Samia nakuomba, wewe ni mama, kama ni mama kwangu mie, naomba unisaidie sana. Naomba unisaidie kwenda pelekwa India matibabu, popote pale nitakapotibiwa. Naomba msaada wenu, naomba msaada wenu, mkiliona swala hili muniangalie kwa jicho la huruma. Naomba msaada wenu.
Ama kweli uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi.
Nahisi kuumia kwa kumwona hivyo, mie ndio anihudumikie mie. Sasa namhudumikia yeye kama nilivyomzaa kimwanzo. Naumia sana kumwona hali hiyo. Mimi mwenyewe kunyanyua siwezi, na hawezi chochote hapo mpaka umbirue, haja zote hapo hapo. Na kubirua ndio mie, na mie ndio vile vile si nzima tena. Huyu ni mama mtu mzima tena na watoto yatima, na hapo hawezi kujisaidia chochote mpaka asaidiwe. Nawaomba Waislamu wale wenye uwezo na wenye imani zao waliojaliwa ni mwenyewe Mungu, watujalie mwenyewe, watie moyo, watusaidie swala hili.
Leo Jumatatu ya tarehe 24 tumekuja Pemba kwa ajili ya kuonyesheni dada yetu na mama yetu magumu ambayo anayapitia, na kufika hapa kwetu sisi Al Fatah TV Online anahitaji msaada wa wapenda kheri kila kona ya dunia. Kwa moyo wa huruma na kutarajia thawabu, changia katika mfuko wa kumtibu dada yetu huyu kwa ajili ya kwenda India, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa ujira mkubwa. Man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Ama yoyote anayemstiri ndugu yake Muislamu, na Mungu amechukua ahadi atamstiri siku ya Kiyama. Siku ngumu sana, utapata stara ya Allah kwa kustiri waja wake. Usisubiri kesho, anza hivi sasa, kimbilia kheri hizi na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira mkubwa.